Ni kuamsha mioyo ya watu kufanya kazi. Unasema una maana gani? Tuna takwimu kubwa ya Wakristo wengi ni Wakristo kwa majina, wamerundikana ndani ya kanisa, lakini hakuna kazi inayoendelea ya kuleta production kwenye kingdom ya Mungu. Wamekuja humu ndani, wakija humu ndani wanatafuta kuombewa tu, lakini hawatafuti learning yoyote, kujifunza ambako kutawapa knowledge ya kuleta matokeo kwenye kingdom ya Mungu. Na ndio maana kingdom ya Mungu ukifanya tathmini, kanisa la ufalme wa Mungu na kanisa la shetani, kanisa la shetani limekuwa na waumini wengi kuliko kanisa la ufalme wa Mungu. Lakini lile kwa nini lina waumini wengi? Kwa sababu wale pia wameamka akili, kila mtu anafanya kazi ya kuleta matunda katika ufalme wa giza. Kwa hiyo lengo la somo ni kuamsha moyo wa kufanya kazi. Wafilipi 1:22, 1:22. Hii ni summary 1:22. Anasema ila ikiwa kuishi katika mwili kwangu ni matunda ya kazi, bali nitakalolichagua silitambui. Maana yake ni kubaki katika mwili ni matunda ya kazi. Maana yake ni kama hauleti matunda huna sababu ya kuwepo duniani. Mungu hajakuacha hai kwa ajili ya mission za kwako. Mungu hajakuacha hai ili ubaki na mume wako na mke wako ili mzae. Sio priority ya Mungu ya kwanza. Mungu hajakuacha hai ili uendelee kutimiza majukumu ya kiofisi ya manager, mkurugenzi, HR. Mungu hajakuacha hai ili uendelee kusimamia miradi ya serikali. Sikatai, ni moja ya vipaumbele, ni moja ya vitu ambavyo utafanya. Lakini kwa Mungu iko sio kipaumbele cha kwanza cha kwake. Sio cha kwake. Sio cha kwake. Unasema una maana gani? Na jana nilitafakarisha kitu cha msingi sana. Na nikasema hivi, kiwango cha ukubwa wa kazi na spidi ya kuleta production kwenye kingdom ya Mungu ambao unafanya ndio inayodetermine lifespan yako ya duniani. Narudia tena, sio maombi, sio maombi ya kukesha kukemea roho ya mauti. Roho ya mauti haizuiliwi kwa kukemewa. Kuna vitu ambavyo ni principle, ulimwengu ni kanuni. Ndio maana kiwango chako, the more unapofanya bidii kumzalia Bwana matunda, unafanya bidii, whether ni kuombea, unaombea watu au kuhubiri, ambao nimesema mbele ya safari nitaeleza namna kumzalia Mungu matunda. As long as unafanya kazi na unajibidisha kwa namna ambavyo mbingu kwenye akaunti ya mbinguni inasoma, watu wengi wanaokolewa, wengi wanaponywa. The more unapofanya kazi kubwa, ndivyo mbingu inaona haja ya kwamba wewe unatakiwa uendelee kubaki miaka mingi duniani, maana wafanyakazi ni wachache. Huyo huyo mmoja akifanya kazi kwa bidii, mbingu zinampa favor ya uhai. Na ndio maana mbingu huwa hazimuelewi sana mtu ambaye anaenda kwa Mungu, naomba nilinde, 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 kwa sababu unaposema nilinde, niepushie na roho ya mauti, maana yake nisiondoke duniani kabla ya wakati. Mbingu zinakuuliza kuna sababu gani, kuna hoja gani za msingi unaweza kutushawishi kwamba tukuache hai? Na kwa bahati mbaya shetani pia ameingilia mpaka madhabahu, kwa sababu misisitizo ambayo tunasisitizwa kama madhabahuni ya kwamba ili uhai njoo uombewe, ili upate hiki njoo uombewe, uishi miaka mingi njoo uombe. Mbele za Mungu sio kuombewa kwanza, kazi kwanza, kazi kwanza. Haleluya, haleluya, haleluya kanisa. Unasema una maana gani? Kiwango cha kazi unachokifanya ambacho unajibidisha kumzalia Mungu matunda. Wenzako wote wakipata hela mshahara wanakimbilia nyama choma, wanaandaa birthday, wanaandaa matukio mbalimbali kualika marafiki, wengine wanaenda kunywa pombe. Wewe hela ukipata unapeleka kwa yatima, unawasapoti watumishi ambao wanahubiri, maana si kila mtumishi wa kumsapoti. Unaangalia ambaye ni genuine, amebeba kitu cha ufalme wa Mungu, unamwambia nitakuwa na wewe, nitakupa mkono wa shirika, nitakuwa bega kwa bega. Unamsapoti. Akienda huko roho za watu zinavuliwa, akienda huko watu wanafunguliwa walio kifungoni. The more unavyoenda hiyo kazi, unavyofanya kazi zaidi, ndivyo unavyogundua kwamba kiwango cha kazi unachofanya na matokeo unayotengeneza ndiyo yanayoamua ubora wa maisha yako duniani. Mwingine anaweza akanitazama na nishangaza, maana yamkini hujawahi kuhubiriwa hichi kitu kufundishwa. Maana unahubiriwa kwamba ili maisha yako ya bora, toa sadaka inayokuuma, toa sadaka ile kujitekeleza, ili maisha yako yabadilike, kampuni upate promotion, ili upate kazini mshahara uongezeke, toa sadaka ya kujiteketeza inayouma. Sadaka ya kuteketeza aliitoa Yesu peke yake. Hakuna mtu ambaye anaweza kutoa sadaka ya kuteketeza hizi. Na Wala hakuna. Na hii kitu, hii shule ipo kwenye jioni, ibada ya jioni nafundisha elimu ya sadaka, ufahamu wa kiujumla juu ya elimu ya sadaka. Hii ndo nafikiri nitagusa pia kazi ya Kalvari na sadaka ya Yesu aliyotoa. Alafu ninapokutafakarisha uone na misitizo ambayo tunasisitizwa hizi na watumishi mbalimbali, alafu uone kibibilia tuko sahihi au tuko sahihi. Bwana asifiwe sana. Lakini najaribu kueleza, ukitaka maisha yako yabadilike, fanya kazi ya Mungu, utashangaa sana. Vitu vingi, maadui wengi wataondoka kwako, watakuogopa, si kwa sababu umekemea, ila kwa sababu mbingu zinaona wivu kwa ajili yako. Zinaona wivu kwa ajili yako. Kila wakati mbingu inakuona kama jicho lake, kama mboni yake. Ndipo unaona lile neno linakuwa timilifu anaposema atakayekugusa amegusa mboni ya jicho langu. Lakini lazima ucreate kitu, utengeneze kitu ambacho kita add value machoni pa Mungu. Mungu hajatuita tuokoke ili tuwe omba omba mbele za Mungu. We are not beggars. Ni watu ambao tunajitambua katika ufahamu na akili. Tunatakiwa tufanye kazi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya kanisa. Unasema umetoa, Biblia imesema wazi kabisa. Anasema tawi lisilozaa litakatwa. Tawi lisilozaa litakatwa. Alafu anasema tawi linalozaa litasafishwa ili liendelee kuzaa zaidi. Ile neno kusafishwa manake litatengenezewa mazingira, litasapotiwa, litabarikiwa, litatiwa nguvu, litalindwa, litapewa vitendea kazi vyote kuhakikisha linafika kwenye destination yake. Na Mungu akianza kukupalilia, Mungu akianza kukusafisha, ndipo utakapoona watu wanaanza kuona haja, tumuongezee mshahara huyu, tumpe promotion huyu mtu, lazima tumpandishe cheo. Yani vinakuja vinye automatic, hela hautafuti, zinakutafuta. Kwa namna kibinadamu najua rais anavyopewa ulinzi sio sawa na mbunge anavyopewa ulinzi. Position yako na kazi unayofanya ndio inaamua upewe malaika wangapi na wa aina gani, wenye nguvu za aina gani. Na jana nilisema mtu asije kudanganya, hata kama wote tumeokoka, lakini hatulindwi sawa. Kwa sababu mtu anayefanya kazi kubwa sana anakuwa threat kambi ya giza. Kambi ya giza inainua vita nyingi, ndio maana kingdom ya Mungu inamprotect sana mtu huyu. Haleluya. Haleluya. Ninakuomba katika jina la Yesu Kristo hai. Ukitaka uwe salama, sijui na miungu ya ukoo, sijui familia, sijui babu wa babu, sijui nini, acha kupoteza muda kukemea kemea, fanya kazi. Ukifanya kazi, protection inakuja automatic. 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 Hata usipoomba, mbingu yenyewe inaona deni kukulinda. Bwana asifiwe.